Nataka tuzungumzie ishu ya mdogo wako Dulla Makabila. Of course. Amekuwa ni mtu ambaye anapambana sana sasa hivi mpaka tumekuja kuona akachukua tuzo mbili, sio mchezo yani. Kwanza nimpongeze tu na nimpe pongezi zake kupitia wewe dada yake. Of course ni mtu ambaye anapambana sana kwenye game ya Singeli, nimeona ameiheshimisha kwa upande wake.
Ni kweli. Ni kweli.
Kuna siri ipi ambayo ipo kwa dada yake Dulla Makabila, Amina Vikoba, ambaye anamfanya Dulla mpaka afike hapa leo hii?
Ni mwenyewe anapambana kivyake, kila mtu anapambana kivyake. Yaani sanaa ilivyo, kila mtu anapambana kivyake. Sio kama mimi nimfanye yeye afike au yeye anifanye mimi nifike.
It means kwamba hakuna mchango wote ambao wewe unaotoa kwa Dulla mpaka kufikia hapa leo hii.
Mchango si kifamilia, labda yule ndugu yangu ataniomba labda mawazo nitampa, na mimi pia nitamwomba yeye mawazo, nitamwomba mawazo naye atanipa. Kwa hiyo ni kawaida ile kwenye mapambano, kila mtu anapambana. Apambane na mimi napambana kivyangu, hivi maisha yanaenda. Kila mtu anapambana kivyake.
Muhimu ni apambane. So nilikuwa natamani kufahamu tu, yani labda wewe kama dada ni mchango gani ambao unautoa haswa, yani mchango ule pale kwa Dulla Makabila mpaka leo hii tunamwona yuko hapa, kwa wewe ni dada yake, na kwenye interview mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya amekuwa akikupongeza wewe kama dada yake ambao ume play part kubwa sana, kuna mchango mkubwa sana ambao umeutoa kwake mpaka amefika leo hii hapa, mpaka anachukua tuzo, tunamuona akifanya show mbalimbali, show za serikali na vitu kama hivyo. Ni mchango gani ambao anautoa hasa Amina Vikoba kwa Dulla Makabila?
Mimi mchango sana sana ni ushauri, tutashauriana na mimi pia atanishauri, unanielewa? Na mpaka alikofikia pale tumeleana, tumesapotiana kwa sababu ni ndugu, ni familia. Kwa hiyo mimi jambo langu kwangu kwake yeye haliwezi kuhesabika kwamba baba nilimfanyia hiki na hiki, siwezi kuhesabu kwa sababu ni mdogo wangu. Na yeye pia ana mengi ananifanyia kwa sababu sisi ni ndugu. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakukata zaidi kwa Dulla Makabila? Kitu ambacho kinakukata sana?
Kinanikata mimi labda akibadilisha badilisha mahusiano, leo yuko na huyu, kesho huyu. Sasa hivi amenifurahisha, ametulia. Yupo kwa mwanamke mzuri, wamefunga ndoa. Amenifurahisha sana. Yaani mdogo wangu sikufichi kutoka rohoni, hilo amenifurahisha.
Speaking of mahusiano, kuna watu wengi sana ambao wanazungumza kwamba Dulla Makabila bwana, sisi tunamfahamu. Ni mtu ambaye anapenda sana kurukaruka, yani anarukaruka sana, kaenda hapa, kaenda hapa, kabadilisha mwanamke na vitu kama hivyo. So watu wanasema kwamba labda sasa hivi ni kama drama tu ambayo inaendelea. Dulla Makabila tusubirie tu baada ya muda mchache tu, siku ngapi tu, miezi mingapi hapo mbele, labda tunaweza tukamwona tena Dulla anatangaza ndoa nyingine au yupo single, au ni maneno ya wananzengo wanazungumza hivyo.
Maneno ya waja, kashatulia sasa hivi na mke wake, wanapendana. Na mwanzoni kabla hujapata mtu lazima utafute tafute. Na kwenye kutafuta au kwenye kuchagua huwezi kuwa na kimoja. Sasa kimoja utakichaguaje? Vinakuwa vingi vingi ndio unachagua. Kwa hiyo kashachagua, kashapata alompenda, basi maisha yanaenda. Watafika mbali.
Kabla haja kwanza, ana muda gani yani mahusiano yale na Zailisa of course, ni muda gani ambao wewe ulianza kufahamu kabla hajaoana hapa? Alikuja labda kukutambulisha kwamba bwana dada, mimi kuna mtu ambaye nimempata, of course ulimshauri vipi pia, na ni muda gani ambao amekuja kukutambulisha wewe kama kapata mahusiano mapya?
Amenitambulisha muda mrefu sana, baadaye akamuoa.
Okay.
Na mimi nilichomshauri ni kwamba fungeni ndoa. Na kweli akasikiza ushauri wangu, amefunga ndoa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwa kifupi, hawajakaa muda mrefu sana wameoana. Ni jambo zuri.
Kwa ndoa ni changa yani.
Ndoa yao changa, ndoa yao nzuri, ndoa yao itadumu, watazaa watoto wazuri inshallah, tutapata mashangazi, maanti na watu wanasema tutakiona, tutakiona, watakiona, watakaa chini, watachoka, watasimama, watasimama, watachoka, watakaa chini, bado wanaona ndoa bado inaendelea.
Kuna watu ambao wanamzungumzia wifi yetu of course. Anasema kwamba kuna mahusiano yake ya nyuma alikuwa nayo, alikuwa ameolewa na vitu kama hivyo. So kwa namna moja ama nyingine ile labda inaweza ikamkata Dulla.
Imkate nini? Kwani yeye Dulla hajakuwa na mahusiano? Na yeye pia alikuwa na mahusiano, na yeye aliwahi kuoa. Kwa hiyo kila mtu katoka kwa mwenzie, wamependana wao, wanakopa mkate kitu gani? Ndio maisha. Huyu anakuwa na huyu, anakuwa na huyu. Kwani wewe toka ulivyozaliwa mpaka sasa mpenzi wako ulikuwa naye ndio huyo huyo? Umebadilisha wangapi?
Mimi huyo huyo ametokea utotoni mpaka anakuja sasa hivi.
Umebadilisha na unaendelea kubadilisha. Kwa hiyo ukimpata uliompenda hivyo yani. Hamna makombo kwenye mahaba.
Kwa hamna makombo.
Kwenye mahaba hamna makombo.
Noma sana. Ni kitu gani ambacho umekigundua mpaka sasa hivi kwa wifi yako, labda kinakufurahisha au labda kimekuboa mpaka kufikia muda huu hapa?
Mimi nimegundua ana upendo. Kwa hiyo upendo wako umenifurahisha na unaendelea kunifurahisha. Ana upendo sana.
Hakuna kitu ambacho kimekuboa mpaka sasa hivi kwa wifi yako?
Sijakiona kwa kweli, niwe tu mkweli. Na ningekiona ningesema.
Au hujakaa naye karibu sana?
Nimekaa naye sana karibu, sijakiona. Hana chochote baya, hana baya yani, hajalogwa, akifa ozi. So shida.
Wifi mtu wa Bongo Movie, Bwana mwanamuziki Zena Amina Vikoba, mtu wa Bongo Movie na anaimba pia, ana singeli yake mjue huyu.
Ndio. Ndio maana hebu niache mimi.
Hiyo familia vipi sasa?
Ndio familia tayari ishakuwa familia hivyo hivyo, na mtoto naye akitoka naye sasa atakuwa nani? Akiamua ataigiza, akiamua ataimba, tunategemea na kipaji chake. Inawezekana pia sio na vipaji vyote akawa dokta.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona sawa tu sisi. Familia tayari hiyo ishakuwa, tufanyeje sasa?
Okay.
Mungu akatukutanisha naye na sisi pia tumependana naye, basi maisha yaende.
Yeah. Noma sana. Kwa familia imekuja kukamilika, yani as a team, bondi fulani hivi imekuja kuwekwa hapo kati.
Amazing. Yaani bondi amazing.
Amazing.
Ndio.
Noma sana. Unakaga na wifi yako kupiga naye story hivi labda, au kuja kutembelea hapa ofisini kupiga story, na kama mkiwa mnapiga story kwa pamoja mnaongea kwa muda gani labda? Mnachukua muda gani kwa
Inategemea tunaongelea nini? Yaani kuongea kwa muda gani inategemea tunaongelea nini. Tusiongea kati hivi yangu. Nimemuoa kwa ndoa. Tunaongea vizuri na tunaongea kwa time kutokana na kitu ambacho tunakizungumzia. Kwa hiyo tukizungumzia kitu kifupi kifupi tutaongea muda mfupi.
mara mwisho mmeongea lini?
Juzi.
Juzi. Issue gani mlikuwa mnaizungumzia?
Mambo yetu yenyewe maisha tunapanga. Mipango ni mingi. Mipango haiwezi kukosekanika. Tunasalimiana tu siku nyingine basi hivyo.
Kila siku anakusalimia hivi.
Tunasalimiana, sio ananisalimia mimi namsalimia, akipata muda ananisalimia hivyo.
Yeah. Labda bondi ipo. Labda watu wengine walikuwa wanasema kwamba Zailisa ni mtu ambaye anaonekana kama anaongeaongea sana na yeye. Of course, na Amina ni mtu ambaye anaongeaongea sana na yeye pia. Watu walikuwa wanaenda mbali zaidi wakisema kwamba hapa wifi katikati, kama utakuwa una shida hivi, una matatizo, kwa sababu mkikutana wote mnaongea sana, kuna namna utofauti unakuwepo hapo kati. Kwenu nyie iko vipi?
Kwanza hata wamjui sasa hata ongee sana. Yaani sasa sio muongeaji. Labda kumchokoza atakujibu lakini sio muongeaji.
Yep.
Hapo ndio hicho alichokosea. Lakini pia hata itokie muongeaji au mimi ni muongeaji, havingiliani. Kila mtu ana maisha yake. Mimi niko kwangu Mbezi na mume wangu na watoto wangu, yeye yuko kwake huko kwa mume wake, umenielewa? Kwa hiyo havitaingiliana wala haitakuwa tatizo. Kwa sababu mimi nina kazi yangu nafanya, naigiza, yeye pia anaigiza, yuko bize. Sio yule wifi ambaye yuko nyumbani muda wote anaangalia umbea mara hiki a. Kwa hiyo haitakuwa
Umesema umemuoa, kwa hiyo haijalishi kila mtu anafanya kazi zake, lakini kuna vitu tu hapo katikati watu lazima wavizungumzie.
kuvizungumziaje kwa mfano vitu gani?
Yaani hivyo vitu ambavyo nimekugusia hapo kuhusiana na masuala ya kuongea sana labda ya
Hamna tatizo, havihusiani hivyo, sisi havitugusi. Sisi tuna upendo, tunapendana na wifi yangu, kwa hiyo hata kama tunaongea tutaongea lugha moja.
au si?
Kwa hiyo ina sio tatizo hiyo.
Noma sana, noma sana. Mahusiano ya Dulla Makabila na Zay sasa hivi ni mahusiano ambayo ya aina gani ukitofautisha na mahusiano ambayo yamepita haya ya nyuma?